We vipi? Mbona unatembea kama barabara umelilipia?
Ila saa nyingine mnanifanyaga nifanye vitu vibaya.
Yaani wewe nikikuangalia hata kwenye kiganja changu hujai.
Sijai eh?
Ndio.
Basi subiri.
Ah!
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Na kwenda kuweka mkono wangu juu ya mgonjwa huyu ambaye anasumbuliwa na malazi, na kwenda kusafisha kuanzia utosi wake mpaka unyayo wake. Nasafisha na kusambaratisha mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya mwovu Ibilisi, na kwenda kung'oa hila zote, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita moto wako, naita moto, naita moto, naita fire. Karibu. Unaweza kuamka? Mpe kiti akae. Vijana, naona haya yanayotokea. Mnatakiwa mumwamini Yesu, mbadilishe maisha yenu, maana maandiko matakatifu yenyewe yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na haya mazingira mliopo sio mazingira salama. Kimbilio pekee ni kumwamini Mungu. Hiyo ndio pona pona yenu.
Mchungaji, kwanza kabisa mimi nakuamini sana, na ndio maana hata huyu dada wakati anapata matatizo kwenye akili yangu mimi niliwaza kwamba kuna mchungaji na wewe ndio kimbilio letu hapa kijijini, ndio maana nikawa nimemchukua nimemleta kwako.
Sasa wa kuaminiwa ni yule aliye juu. Lakini vijana, mmenikuta hapa niko kwenye harakati zangu, nahitaji kwenda kufanya maombi sehemu. Kwa hiyo basi niwakaribishe sana sehemu ya kuabudia. Leo. Asanteni sana. Karibuni sana.
Basi sawa mchungaji, mimi sikuache.
Basi sawa.
Asante sana mchungaji.
Sawa. Oh, asante Yesu.
Oh,
Shem, afadhali tumekuona.
ndio. Sawa.
Yaani Shem, hauna huruma kabisa.
Oh, kwa nini?
Kwani haujui kilichotokea?
Ah, uongo mbaya shemeji yangu. Kiukweli sielewi kinachoendelea kwa sababu sasa hivi nikikumbuka ni wiki moja imepita hatujaonana.
Hajui nini, si yuko busy na mke wake. Mimi ni mchepuko sifai. Twende dada.
Shem, si subiri. Ngoja sisi tuwahi, maana huyu mke wako hataki hata kutuona.
Nimegundua kitu. Nahisi kuna mtu anamchezea mke wangu. Basi na kama nitafahamu au nitamuelewa, Nikakula naye sahani moja. Hebu niambie, nini kilikupata? Uliugua?
Bora hata ningeugua, ningeenda hospitali.
Sasa hapo ndo unanichanganya. Maana ili nijue ukweli natakiwa uniambie. Sasa unapozunguka, kwa sababu mimi sijui hata kinachoendelea.
Kilichotokea. We vipi? Mbona unatembea kama barabara umelilipia?
Ila saa nyingine mnanifanyaga nifanye vitu vibaya.
Yaani wewe nikikuangalia hata kwenye kiganja changu hujai.
Sijai eh?
Ndiyo.
Basi subiri.
Hicho ndio kilichotokea. Mimi nilikuwa kufa kabisa.
Kwa hiyo ulifanya fanyaje? Uliponea wapi?
Nilipelekwa kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Ndiyo. Mchungaji yule kule.
Sikiliza nikwambie. Katika vitu ambavyo sivifikirii ni mambo ya mchungaji, si ndivyo? Hebu achana huyo mchungaji.
Kwa nini achane naye?
Hana lolote yule mchungaji. Anawadanganya nyinyi hapa eti ni mchungaji. Yule ni mchawi yule. Kwa nafikiri nini anawadanganya nyinyi hapa eti ni mchungaji? Hana kitu, yule ni mchawi tu.
Hasa unavyoniambia niachane naye wakati ndo amenitibu. Mpaka sasa niko salama kwa ajili yake.
Kwa hiyo sasa, yani wewe kati ya mchungaji na mimi unaona mchungaji ndo wa muhimu, si ndivyo?
Ah, bwana unanichanganya. Yaani mtu kanitibu alafu unaniambia eti achana na mchungaji. Bwana mimi siwezi kuachana naye bwana.
Wewe Nelan. Nelan. Huyo mchungaji ameingia sehemu ambayo sio sahihi. Sasa nataka nimuonyeshe kuwa mimi ni nani. Mligwa!
Bosongo.
Mligwa!
Bosongo.
Sasa na zoezi moja tu ambalo limetufikisha hapa.
Ndio mkuu.
Nadhani mnaona kabisa kwamba mwenzenu hayupo mpaka hivi sasa. Hivyo nimefanya kazi yangu, nimempoteza. Maana ameshindwa kufuata taratibu ambazo nimewaelekeza au nimemwelekeza. Amekwenda kufanya mambo ambayo hayahusiani, anawapatia watu wasiokuwa na hatia. Sasa nataka kuwatahadharisha, yeyote atakayekiuka taratibu basi nitamuondosha kwa wakati. Wewe kuanzia hivi sasa, na wewe nakushusha cheo, maana umetuletea msekule hapa ambaye ametushinda mpaka hivi sasa. Sasa nafasi yako basi ninampa mfasi wangu hapa, ndiye atakuwa malkia wa Kilinge. Unanielewa vizuri?
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Mligwa,
Bosongo.
Bosongo.
Mligwa.
Bosongo.
Bosongo.
Sijui nipotee au nisipotee, ila Busungu.
Wewe ndiye chanzo na sababu ya wananchi kufa hapa kijijini. Wewe ni tatizo. Eti mchungaji, mchungaji mgeni. Mchungaji mgeni kitu gani? Nayo mavitabu yako sijui mavitabu sijui mavitu gani hayo ndio yanayoleta shida hapa kijijini kwetu. Wananchi wanazidi kumwaga damu kila siku. Tushakwambia ufanye matambiko hutaki. Sasa basi uondoke hapa kijijini, chukua mavitabu yako na makorokoro yako, uondoke hapa, hatukuhitaji hapa kijijini kwetu. Eti mtumishi wa Mungu, tizama jinsi ulivyo, jitizame jinsi ulivyo. Eti mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kitu gani? Hutaki kufuata matambiko wewe na mavitabu yako, makorokoro yako na Mungu wako, beba peleka huko. Sisi hatumtaki Mungu. Kama matambiko yetu yataki, hatutaki na Mungu wako sisi. Hatumjui sisi.
Kwani salamu ni shibe?
Zawadi, tumefikia huko.
Tangu umepewa uongozi hatupumui kabisa.
Kwani Zawadi, mi na wewe tuna ugomvi?
Tutaona kama uongozi utaendelea nao tena.
Lakini Zawadi, Zawadi.
Mshanijaza mimi, mshanijaza sana yani. Mshanijaza sana. Mpaka naonekana waajabu, eti mzee wa mila anaonekana waajabu. Sababu yako eti mchungaji mgeni. Uondoke hapa kijijini kwetu, wananchi wetu hatutaki waendelee kumwaga damu. Nafikiri imeshafahamika. Peleka huko uchungaji wako bwana. Muone kwanza. Ya? Utoke hapa kijijini. Wewe uondoke kabisa.
Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Na mimi kuondoka hapa mpaka nihakikishe wamejua kweli.
Aha. Na wewe wangu wangu bila taarifa hata mi sija kwenda kukoga kwa sababu gani? Ha?
Yaani shangazi Sofia huyu kanichalua we, kanichalua kweli kweli.
Mhm. Mhm. Wewe. Aha.
Tangu alichopata hiki cheo hatupumui kwa kweli shangazi.
Mhm.
Hata huyu Emi hajulikani yuko wapi.
Mhm. Mm. Hmm. Sofia. Hivi Sofia huyu ananijua vizuri? Ha? Hivi ananijua vizuri mimi? Yaani yeye toka amepata hicho cheo kajikuta mwamba, kajikuta ameweza, eh? Mtoto wa juzi tu hapa. Sisi Kilingeni hapa ni wakongwe wa miaka yote. Anatakaje kututawala?
Atakaje kututawala huyu mtoto? Aha. Sasa nimeelewa. Ndio maana pale alinibwatukia. Sasa nimepata wazo. Nitamuonesha mimi